Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linye 169 aka Kaka Presenter ambaye nakuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu kila engo ya kijamii ikiwemo kwenye mitandao ya kijamii maarufu Instagram, Facebook, Twitter pamoja na huku YouTube ambako nachoweza kusini ile uweze kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari hizo kwa wasaa husika pindi tu punde pale ambako zitakapokuwa zimejiri na sisi tutakuwa tumekuwekea papo hapo. Bana, kubwa zaidi ambalo limeweza kujiri leo hii ni juu ya TK Master Turboman Tuisila Kisinda. Tutakwenda kuchambua pamoja na timu nzima ya Young Africans kwamba ongezeko lake kutakwenda kuongeza nini ama ni kitu gani ambacho kitakwenda kupungua na ni kwa kiasi gani watafaidika Yanga ama ni kwa nani na nani watakwenda kukosa faida ya uwepo wa TK Master Tuisila Kisinda Digi Digi Turboman. Leo kwenye Nyundo Sports ama kwenye uzani wa michezo ya Nyundo niko na mchambuzi maarufu zaidi ama mchambuzi ambaye wa muda mrefu hapa anakwenda kwa jina la mchambuzi Kisoma San. Tutakuwa naye hapa studio kwenda kutueleza mawili matatu. Bana, karibu sana mchambuzi Kisoma.
Shukrani, shukrani.
Bana, habari za huko utokako?
Huko kwema, sijajua waandishi wenzako hapa studio na kabineti yako yote kwa ujumla.
Tupo zima. Sisi tunamshukuru Mungu tupo sawa, tupo kabisa, na kama ilivyo ada tunaendelea, tunamshukuru Mungu kwamba tumeamka. Lakini nikusihi tu wewe msikilizaji wa Nyundo TV uweze kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari hizo. Na pindi tu hapa tutakwenda kuanza baada ya muda mfupi wa matangazo, na moja kwa moja twende kwenye segment yetu ya kwanza ambayo itahusisha uzani wa Nyundo Sports, kipimo cha TK Master, uwepo wake ndani ya Young Africans utaongeza nini ama utapunguza kitu cha aina gani? Bana mchambuzi Kisoma, umepokeaje taarifa ya kuruhusiwa kwa TK Master Turboman Tuisila Kisinda?
Kwa upande wangu nimeipokea vizuri kwa sababu ni jambo ambalo lilitikisa nchi ya Tanzania hususan kwenye swala zima la michezo hasa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Huyu Tuisila Kisinda sekeseke lake liliibua vitu vingi kwenye vichwa vya wadau wa soka. Vingi viliibuka, maneno mengi yakazungumzwa, watu wakatokea kuilaumu TFF kwamba kwa nini nafanya vitu kama hivi, lakini leo hii jambo limekuwa wazi, hatimaye mchezaji amepata kibali, anaendelea kucheza kama kawaida. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilipokea vizuri na pia vile vile niwapongeze TFF kwa kusimamia msimamo wao, lakini pia vile vile niwapongeze wadau wa soka hasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa kuonyesha moyo wao juu ya klabu pindi inapopata changamoto kama hizi. Wameonekana wakishauti sana, wameonekana wakitoa sana maoni, wametokea kuilaumu sana. Ni mambo ambayo yapo katika tasnia ya michezo.
Labda nikurudishe nyuma kidogo tu. Nakumbuka mara ya mwisho ulipokuwa hapa studioni tulikuwa tukijadili swala la TK Master, uwepo wake, na wewe uliweza kuongea mawili matatu juu ya kile na ulisema ni swala ambalo linawezekana kufanyika. Unajisikiaje kuzungumza kitu ambacho kimekwenda kutokea wewe kama mchambuzi wa soka muda mrefu?
Kwangu mimi najisikia faraja sana. Najisikia faraja kwa sababu naamini kwamba TFF pamoja na wadau wote wa soka wanapokea maoni kutoka sehemu mbalimbali. Sitaki kusema moja kwa moja kwamba mimi nimewashauri, hapana, lakini na imani kile ambacho nimekisema wao walikisikia na kimeweza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwangu najisikia faraja.
Bana, labda kwa kuanza kabisa tumesikia kwamba Turboman TK Master kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo kwenye siku ya kesho mechi dhidi ya Zalan FC ambayo inakwenda kupigwa pale Azam Complex majira ya saa 1 usiku. Je, wewe unaona uwepo wa TK Master unakwenda kuongeza nini kwenye timu ya Young Africans, ama Young Africans walikuwa kweli wana uhitaji wa TK Master Turboman, ama unawaona wapi wakina Dennis Nkane pamoja na Dickson Ambundo kwenye kikosi cha Young Africans, ama una nini cha kuwashauri?
Kwa upande wangu nikimwangalia mchezaji kama Tuisila Kisinda kwenye klabu ya Yanga ni mchezaji ambaye bado klabu ya Yanga ilikuwa inamhitaji, japokuwa klabu ina wachezaji wengi wenye uwezo, lakini pia uwezo wa Tuisila Kisinda unafahamika. Mchango wake kwenye klabu ya Yanga katika msimu ambao alishiriki kwenye klabu ameonyesha kitu kikubwa. Kwa hiyo bado klabu ilikuwa inahitaji mchango wake. Ukimwangalia sifa za Tuisila Kisinda ukija ukalinganisha na sifa za Dennis Nkane, bado unaona kwamba Dennis Nkane anastahili kupewa muda mpaka kufikia kiwango cha Tuisila Kisinda.
Kwa sababu Tuisila Kisinda ni mchezaji ambaye anaweza kufosi matokeo kwa timu. Anaweza kuwa kama catalyst kwa timu, kwamba timu inapokuwa inahitaji matokeo, yeye anaweza akaleta chachu ya timu kupata matokeo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kinaenda kuongezeka kwenye klabu ya Yanga kutokana na uwepo wa wachezaji wazuri kama Aziz Ki, pia vile vile akiwepo mchezaji kama Faisal, ukimuongeza na Tuisila Kisinda, na imani timu inaenda kufanya vizuri zaidi.
Watu wamekuwa wakihoji zaidi kwamba wakisimamia kwenye swala la uzalendo, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatokea nchini na wanachezea timu ya Young Africans kwenye maeneo ambayo wanacheza Tuisila Kisinda, Jesus Moloko, Ducapel pamoja na Benard Morrison BM3, Aziz Ki, wanaonekana kuwa kama watakwenda kukosa nafasi, na iko ndio kilio ambacho kimekuwa muda mrefu kwa wanasoka. Labda una lipi la kushauri ama una lipi la kusema juu ya watu ambao wamekuwa wakidhania hivyo ama wakiwa na mtazamo wa aina hiyo?
Kwa upande wangu sidhani kama kuna ukweli wowote kwamba kuna wachezaji watakosa nafasi kwa ajili ya uwepo wa Tuisila Kisinda. Ukimwangalia mchezaji kama Benard Morrison, hapa tunazungumzia wachezaji mawinga, maana ndo nafasi ambayo anaicheza Tuisila Kisinda. Mchezaji kama Benard Morrison bado ana nafasi yake kwenye klabu ya Yanga, bado ana nafasi yake. Ukija kumwangalia mchezaji kama Aziz Ki bado ana nafasi yake. Kinachofanyika ni kwenda kuongeza nguvu katika maeneo hayo. Sio kwamba kuna mtu ataenda kukosa nafasi. Watu ambao tunaweza tukawatilia mashaka kwenye nafasi ni watu ambao bado uwezo wao uko chini. Mtu kama Dennis Nkane, mtu kama Dickson Ambundo, au kidogo unaweza ukachukulia mashaka kutokana na kiwango chao. Lakini sidhani kama Tuisila Kisinda anaweza kwenda kumnyima namba Aziz Ki kwenye kikosi cha Yanga.
Labda una kipi cha kuwashauri Dennis Nkane, Dickson Ambundo pamoja na wengine ambao wanasema uwezo wao bado haujawa kamili kabisa kufikia kutetemesha nafasi hizo ambazo umezizungumzia hapo?
Kwa upande wangu mimi cha kuwashauri wasikate tamaa, maana kwa wachezaji wa ligi kuu ya Tanzania bara kitu ambacho waga kinawagharimu, wanapoona mchezaji mwenye uwezo zaidi yao amefika kwenye klabu, wao huwa wanakata tamaa kujiona kwamba mimi tena siwezi. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri ni kwamba wasikate tamaa, waongeze juhudi, wajitume, naamini itafika wakati kocha ataona nafasi yao, mchango wao katika timu utapatikana.
Wadau wengi wa soka pamoja na mashabiki wanachama na wapenzi wa mpira wa miguu hususan wa nchini Tanzania wamekuwa wakitoa lawama nyingi sana kuhusiana na kwamba tumeruhusu kuchezesha wachezaji 12 kwenye mechi moja. Hii inapelekea wazawa kutokupata nafasi pengine na kupelekea timu ya taifa kufanya vibaya. Na hivi karibuni timu ya taifa imekuwa ikifanya hivyo vibaya, timu ya wanaume, na kiasi cha kupelekea mjadala huo ama hoja hiyo kuonekana ina mashiko. Wewe kama mchambuzi wa muda mrefu unazungumziaje mchambuzi Kisoma kwamba je, ni sahihi kwamba wape watoe nafasi kwa wachezaji kadhaa wa nje ama kadhaa wa ndani wawe lazima kucheza, ama iendelee kubaki hivyo hivyo? Na labda kama itaendelea kubaki hivyo hivyo, je, timu ya taifa unashauri wafanye nini ili waweze kufanya kwa ubora zaidi?
Hapo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, kwanza nianze kwa kutoa maoni katika swala zima la idadi ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa, yani wachezaji wa ndani ya nchi. Tukiangalia moja kwa moja uwepo wa wachezaji wengi wa kigeni katika kikosi na wakawa wao ndo wanacheza zaidi kuliko wachezaji wa ndani, hii kweli inaathiri soka la wachezaji wazawa, kwa maana tunazungumzia wachezaji wa ndani ambao wanashiriki katika timu ya taifa, na kweli madhara yake tunayaona, timu yetu ya taifa haifanyi vizuri kutokana na kutokuwa na wachezaji ambao wana performance nzuri. Lakini pia vile vile siwezi kuvilaumu vilabu kwamba kwa nini unachezesha wachezaji wengi wa kigeni kuliko wachezaji wa ndani. Na imani timu ina malengo yake. Lengo la klabu ni kutoa ubingwa katika mashindano yote. Hakuna klabu ambayo inaenda kushiriki mashindano ikae inategemea kwamba mimi ni mtu wa kutoka hatua fulani. Target kubwa inakuwa ni kuchukua ubingwa, lakini mengine ambayo yanatokea ni matokeo ya mchezo. Kwa hiyo kwa kuwa klabu inahitaji ushindi, kwa hiyo wao watakuwa wanaangalia ni nani anaweza kutuletea ushindi bila kujali ni mzawa ama ni mchezaji kutoka nje. Kwa hiyo kwa klabu siwezi kuilaumu kuchezesha wachezaji wengi wa nje kwa sababu wao wanahitaji matokeo. Kwa hiyo cha kuwashauri wachezaji wetu wa ndani wajitahidi, wapambane, sawa, wajitume katika nafasi zao ili kuhakikisha wanapata uaminifu kwa makocha. Hii itawasaidia kupata nafasi ya kuwaweka benchi wachezaji wa kigeni. Lakini wasitegemee tu kwa vile wao ni wazawa basi tuwatungie sheria ya kuwafanya lazima wao wawepo. Hilo swala wasiliweke sana katika akili kwao. Japokuwa ni swala zuri kwa manufaa ya wazawa, kwa manufaa ya vipaji vya ndani ya nchi, kwa manufaa ya timu ya taifa kuweza kufika mbali, kwa sababu ilishafikia hatua Watanzania tukaona ni bora timu ya taifa isiwepo. Mimi naweza kulisema hilo kwamba nishawahi kufikiria kwamba kwa nini na sisi Tanzania tusifute tu habari ya timu ya taifa, maana yake hakuna kitu ambacho kinafanya. Lakini hii inakuwa haileti picha nzuri. Cha msingi ni hicho kwamba kama itawezekana tuweze kutenga sheria maalum kama ilivyokuwa katika mataifa mengine ili kulikuza soka la ndani. Lakini pia vile vile nilisema ili kwa wachezaji wetu wasiliweke sana kichwani mwao, ila ambacho wanatakiwa kukiweka kichwani ni kujituma, kujihakikishia wanaongeza uwezo wao ili waweze kuweka competition na wachezaji wa kigeni.
Bana, kama ilivyo ada ni sisi wale wale Nyundo TV ambao tunakuletea habari ambazo zitakwenda kubamba kwenye heading tofauti tofauti. Bana, kutakia kila la heri wewe msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports. Wacha komenti yako hapo chini, mamlaka husika itapitia na umepokeaje ujio wa TK Master kwa mara nyingine tena. Pia uweze kuacha mtazamo, unaiona wapi Yanga kimataifa pamoja na ndani ya nchi kwenye NBC Premier League. Hayo yote mimi nikuachie wewe msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, nikutakie kila la heri. Shukran.